Kama tunavyofahamu kwamba Simba wameelekea Mwanza kwa ajili ya mchezo wao huo wa raundi ya sita wakikutana na Ruvu Shooting. Sasa nadhani pia ungetamani kufahamu kwamba ni kikosi gani cha Simba ambacho kimeweza kusafiri. Sasa hapa nakusogezea kuanzia magolikipa hadi kocha ambao wameweza kuondoka na klabu nzima kwa ujumla, au sio? Yes. Lakini kabla sijaendelea, basi kauli mbiu yetu ni kukuomba kusubscribe hapo chini kama bado hujafanya hivyo. Lakini kama umefanya hivyo, basi endelea kutufuatilia kuna mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Talent Online TV. Basi kwa upande wa magolikipa yupo Ali Salim, lakini namba 2 pale yuko Beno Kakolanya, namba 3 Aishi Manula. Lakini kwa upande wa defenders, au sio tunaweza tukawaita mabeki hawa ni Gadiel Michael, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Pasco Wawa, Enoki Banka, Kennedy Juma, Joshua Nyango, Erasto Nyoni, lakini pia Mzamiru Yasini, Jonas Mkude, Pep Sako, Yusuf Mhilu kwa upande wa midfield viungo Mzamiru Yasini, Jonas Mkude, Pep Osman Sako, Yusuf Mhilu, Bernard Morrison, Hassan Dilunga, Duncan Nyoni, Abdul Samad Kasim, lakini pia yupo Sadio Kanut, Jimison Mwinuke, midfield hizo. Lakini pia kwa upande wa forward yupo John Bocco, Medi Kagere, Kibu Dennis. Sio? Kwa upande wa makocha tunawafahamu ni Pablo Thierry Timana, yupo na kocha Suleiman Matola. Hicho ndo kikosi cha Simba ambacho kimeweza kusafiri leo ama ya kutoka hapa jijini Dar es Salaam na kuelekea kule Mwanza kwa ajili ya mchezo unaofuata dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo kikubwa tu kwa wale mashabiki lakini pia wapenzi wa soka ni kuendelea kuziombea timu zao ili ziweze kupata matokeo mazuri, na tunafahamu kwamba kocha Pablo ndo mchezo wake wa kwanza kabisa toka ametua pale Msimbazi, na wengi wanataraji kuona ule mpira ambao ni wa Kihispaniola, au sio? Namna hiyo. Na pia nikukumbushe pia unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa habari kama hizi, ni kule YouTube, lakini pia kama kawaida kule Facebook na Instagram kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 ni siku 7 za wiki. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.